Sasa Mheshimiwa Sillo, sisi tumekuja kukusalimia.
Wewe ni nani? Ndio.
Kwanza moja ni kukusalimia, lakini jambo la pili tufanya tufike kwako ni kukupongeza kwanza kwa kuaminiwa. Maana tokea umepata nafasi hii
Ndio.
ya naibu spika tujapata nafasi ya kukutana kama secretariat.
Yes.
Kwa secretariat ikasema kwanza ije nikupongeze kwa kuaminiwa, kwanza kwa kuaminiwa na chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia serikali yetu kukuamini na wabunge pamoja na rais pia kukuamini.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
So leo tuje tukupe pongezi,
Sawa sawa.
na kabla tumechelewa kukupa pongezi kwa sababu tulikuwa tunaangalia hii nafasi tutaitendea haki, lakini tumeona mwenendo unaokwenda nao sasa unastahili kuja kukupa pongezi rasmi.
Namshukuru Mungu.
Hayo ndio makubwa yaliyotuleta sisi kama secretariat.
Okay.
Tupata bahati ya weekend hii kuja kukusalimu, lakini tukupe baraka za Mwenyezi Mungu katende kama Watanzania wanavyotaka.
Sawa sawa. Amin.
Haya ndio makubwa.
Sawa sawa. Katibu, nikushukuru sana kwa niaba ya wenzako, nikushukuru sana kwa kunitembelea hapa nyumbani. Mimi kwa kweli ni kwangu ni heshima kubwa sana. Kutegemea sekretarieti ya mkoa kwangu ni heshima kubwa, na mimi nawashukuru sana kwa kuja kwenu. Na pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya kama sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Tumeona kwenye wilaya mbalimbali mmetembelea katika kuimarisha chama, lakini pia tumeona hadi kwa mabalozi, na niwapongeze, ni kazi kubwa mnayofanya. Nadhani jukumu hilo ni kuimarisha chama kuanzia ngazi ya chini kwenda ngazi zote za juu. Kwa hiyo mimi kwa kweli binafsi kama mbunge wa jimbo la Babati Vijijini ninawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya. Hongereni sana. Jambo la lingine ni kuwashukuruni sana kwa heshima mlionipa ya kuja kunipa hongera kwa nafasi ambayo Mungu amepanga kwa kipindi hiki niwe mimi. Takumbuka baada ya uchaguzi tu tuliporejea Dodoma, niligombea nafasi ya unaibu spika na chama changu Chama cha Mapinduzi. Nishukuru kamati kuu kwa heshima walionipa, nikawa miongoni wa wagombea wa nafasi ya naibu spika. Na baadaye ndani ya chama chetu Chama cha Mapinduzi nilipata kura karibia zote. Maana kati ya kura 364 nilipata kura 362. Ni kura mbili tu ziliharibika. Kwa hiyo niliona kama nilipewa heshima kubwa sana na waheshimiwa wabunge, na nikaona ni deni kubwa sana kwa chama changu Chama cha Mapinduzi. Lakini tulipoenda ndani ya bunge sasa, uchaguzi rasmi tarehe 13 Novemba 2025, kwa kweli wabunge waliokuwa ndani ya bunge walikuwa 371, na wote kwa kauli moja walinipigia kura 100%. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa wabunge pia kwa imani kubwa walionayo kwangu. Lakini kama nilivyosema, Chama cha Mapinduzi ndio kwa sababu ndio msingi. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pia imani kubwa alionayo kwangu. Mimi niseme tu niwahakikishie ninyi sekretarieti ya mkoa wa Manyara Chama cha Mapinduzi, niwahakikishie chama changu Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, niwahakikishie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwahakikishie wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nafasi hii niliyopata nitaitendea haki, kwa maana nitatimiza wajibu wangu nikisimamia sheria za nchi pamoja na kanuni za uendeshaji wa bunge. Kwa hiyo wote makundi niliyotaja niwahakikishie na niwaahidi kwamba kwa moyo wa dhati na kwa dhamira yangu ya dhati nitatumia nafasi hii kwa maslahi mapana ya Watanzania. Nyumba tunayoongoza bunge ni chombo cha wananchi. Kwa hiyo tuko pale kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nitamsaidia Mheshimiwa Spika wangu Musa Azzan Zungu kwa moyo wangu wote na uwezo wangu wote kumshauri na kumsaidia kwa maslahi mapana ya Watanzania. Nashukuru sana.
Salamu zetu pia zifikishe kwa spika,
Sawa sawa.
kwa bana sekretarieti ya mkoa wa Manyara
Ndio.
inakupongeza wewe pamoja na msaidizi wake ambaye ni wewe, lakini pia tutaendelea kuridhishwa na kazi mnazozifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu awape afya na uwezo zaidi.
Amina.
Asante.
Salamu za Mheshimiwa Spika nitazifikisha mapema sana kesho tukiwasili bungeni.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika yuko vizuri, anafanya kazi nzuri sana na ana uzoefu kubwa ndani ya bunge, na amekuwa ndio mwalimu wetu, mshauri wetu, mimi pamoja na wale wenye viti watatu ambao wako chini yetu, lakini tunafanya kazi pamoja kama timu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika ameendelea kuwa kiongozi wetu, na salamu zenu za sekretarieti ya mkoa wa Manyara nitazifikisha.
Huyu nafasi hii haijakuathiri, yani haijakufanya kuwa busy kuwashughulikia wananchi wako.
Hapana. Hii nafasi ni kipindi tu cha session ya bunge. Bunge likishaisha mimi niko jimboni masaa yote. Kwa hiyo hapa ni tukishamaliza bunge la budget, na najitahidi kila weekend nipata nafasi kama hii napita. Weekend iliyopita nilikuwa kule Qameyu. Weekend hii jana nilikuwa kule kata ya Nkaiti katika kutimiza wajibu wangu wa kibunge, mkutano wa wananchi pamoja na kutimiza ahadi ambayo nimeziahidi wakati wa kampeni, nimezipunguza. Lakini hata leo nitakabidhi mifuko 100 ya simenti kabla sijaondoka hapa Yasanda kwa ajili ya ujenzi wa shule moja ya msingi. Kwa hiyo nafasi hii pamoja kwamba ina changamoto, ina majukumu mengi, lakini bado haijaniathiri kwenye utendaji kazi kwenye jimbo. Na kama nilivyosema ni kipindi tu ambacho bunge linakuwa kwenye session, lakini otherwise baada hapo sisi nitakuwa jimboni masaa mengi, nikuhakikishie, na muda mwingi nitakuwa hapa jimboni. Kuanzia Julai nitafanya ziara kata kwa kata, kata zote 25 ndio mpango nilionao.
Na tunatarajia kumpokea katibu mwenezi wa CCM wa taifa ambaye anatarajia kufika hapa siku ya tarehe 31, lakini pamoja na mambo mengine atafanya ziara kwenye jimbo lako, atafanya mkutano wa hadhara.
Ndio. Okay.
Sasa tumepata nafasi ya kukuona, unakuja kukusalimia, basi unaweza kuwaambia wana Manyara kushiriki kwenye jimbo lako kwenye zoezi ile la kumpokea katibu mwenezi.
Sawa, nitumie fursa hii kwa kweli, kwanza nimpongeze sana katibu mwenezi, anafanya kazi kubwa sana, tunamwona amezunguka mikoa mbalimbali, anafanya kazi kubwa, tunampongeza. Na nichukue fursa hii kumkaribisha sana sana mkoa wa Manyara, lakini hasa kwenye jimbo letu la Babati Vijijini au ofisi au Chama cha Mapinduzi Babati Vijijini, tunamkaribisha sana. Na nitoe wito kwa wananchi wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wapenzi na wananchi kwa ujumla, niwahamasishe na kuwakaribisha sana siku hiyo ya kumpokea katibu mwenezi wetu ambaye atatembelea wilaya yetu na kuja kutupa maelekezo mbalimbali ambayo chama kinaelekeza kwa serikali na kwa wananchi. Kwa hiyo tunamkaribisha sana.